Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano wa kitaifa wa haki, amani na maridhiano Tanzania ulioandaliwa na Jukwaa la Demokrasia nchini TCD.
Nimekuja hapa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye nina wajibu na dhima ya ulezi na ulinzi wa amani ya nchi hii, na ndio maana nikaitwa Amiri Jeshi Mkuu pia. Kwa hiyo matumaini yangu kwenu ni kwamba mtahakikisha mnajadili vyema na mnatoa mapendekezo ambayo yatakwenda kuweka amani ndani ya nchi yetu. Lakini niseme kwa nini nasemea amani. Nasemea amani kwa sababu jitihada tunazozifanya za kujenga nchi yetu, jitihada tunazozifanya za kujenga uchumi wetu, underlying condition ni amani, maelewano na mshikamano. Maendeleo yale hayafanywi na Chama cha Mapinduzi na rais wao peke yao, hapana. Maendeleo yale yanafanywa na kila Mtanzania. Tulipoamua kwenda kujenga shule ili watoto wetu Januari wote waingie pamoja, hatukuchagua contractors wala hatukumwambia contractor lete uko na chama gani. Nilisema wapeni contractors wa ndani.
Aidha, kati ya yale ambayo ameyasisitiza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni pale aliposema Tanzania hii haitajengwa na mtu mmoja, haitajengwa na chama kimoja. Wote kama Watanzania lazima tujadili mambo yetu na atakayekiuka atakuwa ni mkosaji.
Haki zetu ni zipi kama Watanzania? Haki zetu kama vyama vya siasa ni zipi? Tutazizungumza haki zetu, na pale tulipobinya haki tuzungumze jinsi ya kuzifungua hizo haki, lakini kwa mazingira yetu ya Kitanzania. Tukitoka hapo sasa tunakwenda kudumisha amani ya nchi yetu. Hakuna atakayetusaidia kwenye hili, ni sisi. Tutasaidiwa kukusanyika hapa, tutasaidiwa maposho na usafiri, lakini haya matatu ni sisi, ni sisi. Kwa hiyo kaeni, zungumzeni, muone tunakwendaje. Unapozungumza haki, ujue haki yako inapoishia ya mwenzio inaanza. Usije kujadili ya kwako ukataka kubinya na ya mwenzako. Yako inapoishia ya mwenzio inaanza. Kwa hiyo mnapokaa kujadili, tujadili, mimi napenda kusema kwenye mazingira yetu ya Kitanzania.
Aidha, Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba chombo chenye mizengwe hakitegemei ya haki kuwa yataibuliwa au ya maridhiano yatazungumzwa. Kwa hiyo wote tunyooke ili tufanye yale yenye maana.
Mkutano huu tumeambiwa ni mkutano wa vyama vyenye uwakilishi bungeni na ndani ya Baraza la Wawakilishi na kwenye madiwani. Sasa nadhani mngeangalia mfumo wenu wajumbe uliowataja hapa wanaofanya TCD hii. Hebu iangalie vizuri mwenyekiti au mwenyekiti utakayepokea. Nadhani mnanielewa, si ndio? Angalieni vizuri, kwa sababu mkifanya vinginevyo mizengwe inaanzia hapa. Na kwenye chombo chenye mizengwe hatutegemei ya haki yataibuliwa au ya maridhiano yatazungumzwa. Kwa hiyo wote tunyooke ili wote tufanye yale yenye maana.
Aidha, ukiachana na Rais Samia Suluhu Hassan, wengine waliopata nafasi ya kuhutubia katika mkutano huo ni makamu mpya wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abdulrahman Kinana.
Hii nchi ni nchi ya vyama vingi na tumekubali kisheria, kikatiba kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Kwa kutambua hivyo, nataka niwasihi wenzangu, mimi pamoja na wenzangu, tujenge utamaduni wa kukutana vyama vyote. Mimi nataka niwahakikishie Kwa niaba ya mwenyekiti wangu, nimesikia sauti yake mara nyingi, anapenda maridhiano, anapenda haki, kwa muda mfupi sana amedhihirisha hilo, na anapenda amani. Maana yake anapenda demokrasia ya nchi yetu ikue. Nataka niwahakikishie kwa niaba ya chama changu kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuwa tayari kukutana na vyama vyote nchi hii ili kujadiliana masuala yanayohusiana na maridhiano, amani pamoja na demokrasia. Na nivisihi vyama, nianze na mimi mwenyewe, tunapoitana mimi ningeomba tukutane. Na tukutane hata kama tuna tofauti zetu, hata kama hatukubaliani kwenye mambo mengi. Tukikutana polepole, yale tusiyokubaliana yatapungua na hatimaye tutakubaliana kabisa. Baada ya kusema hayo machache, sitaki kuharibu hotuba nzuri ya Rais. Nataka nimshukuru tena ndugu Rais kwa hotuba nzuri, kwa maelekezo mazuri, kwa nasaha nzuri, kwa maelekezo mazuri. Nimhakikishie kwamba tutaichukulia hotuba yake kama mapendekezo mazuri ya kuanzia namna nzuri ya kushirikiana ili kuimarisha demokrasia ndani ya nchi yetu. Na tutaanza na maridhiano.